Na mtazamaji, na hatua ya shirika la kusambaza maji Pwani Coast Water kusitisha huduma zake katika kaunti za Taita Taveta, Kilifi na Kwale imezua hisia kali kutoka kwa wakazi pamoja na serikali za kaunti hizo. Uamuzi huo umekosolewa huku uongozi wa kaunti hizo ukisema kuwa ni ukiukaji mkubwa wa sheria. Wakazi wanahofia kuwa wataendelea kutaabikia maji hata zaidi, ikizingatiwa kuwa wakazi haswa katika maeneo ya Voi na viunga vyake tayari wanalazimika kununua maji. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Tangazo hili la shirika la kusambaza maji kusitisha huduma zake katika kaunti za Kwale, Kilifi na Taita Taveta limezua mgogoro kwa wakazi kuweza kukata kiu. Kila tone limekauka katika mifereji ya wakazi wa Taita Taveta kuacha taabani, licha ya kuwa maji yanatoka katika kaunti hiyo.
Ile inatutia wasiwasi na ile imetukera sana ni sasa hatuna maji, maji imekatwa hati kwa sababu wanahusika hawajalipa Coast Water. Sasa kama kuna vile vitengo vya kulipa Coast Water, sisi hatujui kama hawalipwi, kwa sababu mimi kama consumer, kama mwananchi, nikiletewa bili yangu nalipa maji.
Sielewi kwa nini maji wanasema wanakata, kila mtu analipa, hakuna mwezi mmoja unaweza lipa ukose kukatiwa maji.
Msimu wa kiangazi ukiwa ndio umeanza katika kaunti za Taita Taveta, Kwale na Kilifi, wakazi wanahofia hali huenda ikawa mbaya zaidi.
Na ukiangalia mzima iko Taita, maji iko kwako, unapangiwa na Tavevo, mwananchi analipa Tavevo. Tavevo sijui inalipa Coast Water ama ilipi Coast Water. Sisi kama wananchi haki yetu tupate maji, maana maji yako Taita. Kama ilikuwa anatoka Mombasa akija Taita hapo tungekuwa tunaelewa, lakini sasa maji yanatoka Taita akienda Mombasa ndio sisi tunaweza kupangiwa.
Hiyo sio haki, na hiyo hakuna ile kitu tunasema professionalism. Kwa hiyo mimi sijaona hata kiosk kwamba kiosk imeweka imebandika posta hapo hivi, hawa ni wateja wangu, sitawauzia tena. Na tunasema hivi, hizi kampuni ambazo tuko ziko hapa tunalipa maji ambayo tunatumia.
Ni hali ambayo imelazimu wakuu wa kampuni za kusambaza maji kutoka kaunti hizo tatu kuandaa kikao, wakijitetea kuwa hatua iliyochukuliwa na shirika la kusambaza maji la Coast Water ni kinyume na sheria, wakidai hakuna ilani waliopewa au hata mazungumzo kufanyika kuhusu uamuzi huo.
Ilani ya kwenye mtandao, that's not procedural. Wao ni serikali, sisi ni serikali, hata the utilities ni kampuni za serikali. Kwa hivyo wafuate procedures, watuandikie, waandikie the service providers, waandikie serikali za county, na ikiwezekana pia wakopi hizo barua kwa shirika la WASREB, kwa sababu wao ndio wanafanya regulation ya mambo ya water service.
Coast Water, they are the major contributors to these companies inefficiency, kwa sababu water companies zetu zote zina run ama their tariff is based on cost recovery. It is not a profit making company.
Sasa kaunti hizi tatu linataka kikao cha haraka na kampuni ya Coast Water ili kutatua mgogoro ulioko ili kuwapunguzia mzigo mamilioni ya wakazi wa pwani. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen.